Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Sana.
Sana na kabisa kabisa, Wasafi ndio kituo cha kwanza ambacho nimetembelea tangu nilipopewa majukumu haya mapya.
Pole sana na foleni. Najua foleni la Dar es Salaam.
Nashukuru, nimefika angalau.
Pole sana na foleni la Dar es Salaam. Hapa ndio Wasafi FM bwana.
Napaona.
Wasafi TV pia, na nikwambie tu kwamba kwa hivi sasa tuko live, tunatazama pia kupitia Wasafi TV na tunatazama pia kupitia Wasafi Media. Dunia nzima inatutazama na dunia nzima inataka kujua kaimu mkuu wa habari na mawasiliano wa Simba Ezekiel Kamwaga amewaletea nini, maana yako mengi sana ambayo yanajiri katika klabu ya Simba. Na Simba kwa sasa, ukizungumzia klabu ya Simba unazungumzia ni moja kati ya klabu kubwa barani Afrika. Msimu uliopita kile ambacho amekionyesha kwenye CAF Champions League hakuna ambaye hakukiona. Na mimi niliwahi kusema siku moja kwamba pengine fainali iliyopita ya CAF Champions League Simba walideserve kucheza, na nitaendelea kuwa na msimamo huo kwamba Simba walideserve kucheza kule kutokana na fainali ilivyokuwa na wale opponent ambao alikutana nao. Karibu sana Kamwaga. Tunajua yako mengi sana. Kwanza unajisikiaje kuwepo leo?
Kwanza najisikia fahari sana kuja Wasafi. Ni sehemu ya uwekezaji ambao wamefanya Watanzania wenzetu, sehemu nzuri, ofisi nzuri.
Ndio.
Na naona kina Mkule, naona kina Musa, watu ambao nafahamu muda mrefu, naona kazini. Huwa tunakutanaga huko kwenye mambo mengine, lakini leo nimetembea kwenye ofisi nimewakuta. Kwa hiyo hongera, mna kazi.
Ndio.
Hizi nyakati ngumu sana kwa vyombo vya habari na wanahabari.
Asante sana. Ndio.
Kuna wanahabari wengine wazuri kabisa.
Naam.
Bahati mbaya kutokana na mambo yanaendelea, wako nyumbani hawana kazi. Kwa hiyo ukikuta kuna vijana kama hivi mnachapa kazi, mnafanya kazi, mnapata riziki, tashukuru pia. Na tunazidi kuwahimiza wawekezaji wengine kusema kweli, watu wenye uwezo wazidi kuwekeza kwenye vyombo vya habari vya design ya Wasafi, kwa sababu kwa kweli tunahitaji kuhakikisha vijana wengi sana wana vipaji vipo. Kwa hiyo watu wazidi kuwekeza.
Yes. Naam.
Kwa hiyo nampongeza mwekezaji wa Wasafi, na pia nawapongeza na nyinyi ambao mnazidi kupaisha bendera ya Wasafi mpaka sasa hivi.
Naam. Naam, unahudumu katika klabu ya Simba kwa mara ya pili.
Asante.
Unauona utofauti gani wa Simba ile ambayo wewe ulihudumu ukiwa kama afisa habari wakati huo na Simba hii ya sasa ambayo inaonekana limekuwa dude kubwa sana, linamulikwa sana na wachambuzi wa masuala ya kandanda barani Afrika na dunia kwa ujumla?
Wakati naingia Simba mara ya kwanza, sisi ndio tulianzisha Simba atakuwa. Wakati naingia Simba ilikuwa hata na website, na kila siku wanawaambia watu kwamba siku yangu ya kwanza Simba mwaka 2013 niliingia na laptop ofisini.
Ndio.
Kuna mzee mmoja mashuhuri wa Simba, sitaki kumtaja jina wakati huo, akatoka nje ofisi yangu, nikamsikia anaongea na mtu anasema mpira na laptop wapi na wapi?
Ndio.
Yani tumeshaingiliwa kwa yani mpira wa Tanzania umeingiliwa.
Yes.
Wakati huo na sisi, mimi nilikuwa afisa habari wa pili baada ya Clifford Ndimbo. Kwa hiyo hata tu kuonekana una laptop unaingia Simba kuonekana ni mambo ya kigeni.
Ndimbo, naam.
Hawajui kwamba afisa habari labda unaandika email, unafanyaje na kila kitu.
Ni vitendea kazi vyako hivyo.
Kwa hiyo ndo tukaanzisha mambo ya website, kuanzisha mambo ya mitandao na kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni Simba, lakini nadhani ilikuwa analog zaidi. Na sasa hivi kusema kweli sehemu ambayo pekee ambayo Simba imebadilika ni mitandaoni. Kwamba usipoonekana kwenye mitandao ni shida. Na neno moja ambalo umelikosea sasa hivi, mimi sijasahau, kuna siku nilikuwa nafanya interview, nilikuwa nimevaa barakoa.
Yes.
Alafu mwandishi ambaye yuko mbele akaniambia, kaka, unaweza ukatoa barakoa? Sasa wakati huo mimi akili yangu yote ipo kwenye jinsi ya kujibu lile swali ambalo nimeulizwa.
Swali ya. Yes, yeah.
Sasa nikaweka barakoa hapa. Ilikuwa kama sekunde kama nikasema, hivi kuongea zitakuwa balaa.
Yes.
Nimeitoa, lakini ile ilivyokaa hapa tu juu ilikuwa ishachukuliwa.
Ni teknolojia sasa.
Ile teknolojia kwa imekwenda kwa kila unachokifanya sasa hivi kwenye Simba na nadhani vilabu vingine vya mpira kinakuwa amplified mara 10 mara 15.
Yes.
Kwa hiyo nadhani mabadiliko makubwa ya Simba kwanza yapo mitandaoni, kwamba sasa hivi kila kitu cha Simba kinakwenda dunia nzima. Yes, lakini lingine nadhani kwenye muundo wenyewe wa Simba, yes, kuna bodi ya wakurugenzi ambao zamani haikuwepo, tulikuwa na kamati ya utendaji.
Yes.
Hii bodi ya wakurugenzi, kuna baadhi ya watu ambao zamani kwenye mpira wa Simba wa zamani ambao wakati mimi naingia pengine wasingevutiwa kuingia kwenye mpira.
Ndio.
Mpira ulikuwa una makomando, mpira ulikuwa una watu wa mpira, watu wa mpira kweli. Kwamba mnaweza mkakosana kitu kwa mtu akakubeba akakutoa kwenye kikao akakupeleka nje ya lakini siku hizi naona kuna watu wanakuta wastaarabu, bodi ya wakurugenzi ya Simba wana watu kama kina Profesa Janabi, daktari, mtu anaheshimika na heshima zake.
Ndio. Ndio.
Kwanza mtu kama Mohamed Dewji.
Ukiwa kwenye kile kikao cha bodi yenyewe uko pale una feel.
Yes. Una feel yes, kuna mtu kama Mohamed Dewji, sio? Kuna wanasheria pale wakina Kitu anafanyia vikuu vya Dar es Salaam. Kuna kina Kaduguda ambao wamekuwa kwenye mpira kwa miaka zaidi ya 30. Kwa hiyo kuna watu ambao mazingira sasa hivi ya mpira wameingia kwa sababu angalau umeanza kuwa una heshima fulani ambayo ngoja nende kwenye mpira, na nadhani ni kitu kizuri kwa mpira wetu.
Ndio.
Kwa hiyo imebadilika kwa namna ya muundo, lakini mimi nadhani ukubwa zaidi wa Simba sasa hivi uko kwenye mtandao.
Na okay. Na ukitaka kuona ukubwa wa Simba uingie ndani.
Yeah. Ukiingia ndani unaona, ukiingia ndani unaona. Kama ukiwa uko nje na unakuwa sehemu ya kucheka.
Ndio.
Unasikiza Wasafi na kutoa lawama ndio, lakini ukiingia ndani unasema kumbe hili liko hivi.
Kucheka na watu wa lawama.
Na ndio maana mara nyingi sana mimi napenda hata ikitokea mwandishi wa habari umepata fursa ya kwenda kwenye taasisi ukafanya kazi ambayo sio ya uandishi wa habari, yaani uingie tu uangalie kinachofanyika, ukirudi kwenye uandishi baadaye unakuwa mtu tofauti, kwa sababu kuna vitu vya ndani unaviona ambavyo unasema ile inaweza kuwa hivi kwa sababu ina hii.
Huko unaviona wewe.
Kwa hiyo pia ni namna moja pia ya kujifunza. Kwa hiyo
Na Mkule, mimi nina kitu ambacho nataka kumuuliza Kamwaga hapa.
Naam. Yes.
Wakati anatambulishwa kuchukua nafasi ya Haji Manara, nimemsikia katika media mbalimbali akizungumza kwamba kuna majukumu ambayo amepatiwa kwa njia ya simu, tena kwa mara ya kwanza ukizungumza naye kwa njia ya kwanza kwamba kuna baadhi ama majukumu ambayo amepatiwa kuitengeneza idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba.
Yep. Kwa njia ya simu, maana katika kufika studio live ni leo.
Leo ni vema pia tukayafahamu na mpaka hivi sasa pengine amefikia wapi katika kile ambacho amepatiwa. Ni vema zaidi tukafahamu.
Una miezi miwili tu.
Yes, swali zuri. Kwanza la kwanza, hiyo ni kazi ambayo nimepewa na klabu. Itakuwa sio vizuri kusema hapa nimefikia 10% kwa sababu waliokupa kazi mwisho ndo watakwambia hii ni 10% au 5.
Yes.
Lakini niseme tu kwamba klabu ya Simba kwa ujumla wake inapitia katika maboresho ya miundo ya sehemu mbalimbali na idara zake mbalimbali na mfumo namna gani ya kufanya kazi. Sasa sio kwamba mimi nitakuja na kitu kipya sana. Nikuja kwa mfano, lazima kuwe kuna communication plan ya klabu ambayo inasema lini anaongea nani, wakati gani na kitu kila kitu.
Ndio.
Kuangalia ile communication plan kwa kawaida inavyotakiwa kuwa, Simba iko namna hiyo hiyo. Kwa hiyo kama kuna gaps naziona, kazi yangu ni kuziweka, kuna hii gap iko hivi hivi na hivi na hivi.
Ndio. Ndio.
Hiyo mfano ni mojawapo. Yes.
Okay, una wiki 3 nadhani kwa hivi sasa tangu umekalia kiti hicho. Unazungumziaje ushirikiano ambao unaupata kutoka kwa management lakini vile vile na nje ya management ya Simba?
Kwanza kwenye management, ushirikiano unapata ni mkubwa, na ninachoshukuru ni kwamba unajua ukiwa Simba, ukiwa nje kuna watu wanafanya kazi kubwa, lakini bahati mbaya huwezi kuwafahamu kwa sababu wako ndani. Mimi najua hata hapa Wasafi kuna mashine ziko ndani ambazo zinafanya kina Mkule, kina Musa na watu hawajui uko nje.
Ndio. Ndio. Yes. No, no.
Watu wanamjua Mkule kwa sababu ndio kwenye mic.
Ndio. Ndio, yeah.
Kwa hiyo kwa mfano pale kuna kijana anaitwa Rabi Ume yuko ndani, ndio hata sasa hivi yuko Morocco, anapiga picha, ndio amefanya mpaka sasa hivi ukiingia Instagram unaona tuna followers milioni 3, milioni 2.7.
Yes. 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 Milioni 3 kasoro.
Yes, milioni 3 kasoro.
Yes.
Kuna watu kina Belinda, wasichana pale wapo, wakina Lucy, wakina Ahmed, wakina Yusuf, watu wapo pale Simba, lakini watu hawajui, lakini hawa ndo wanaendesha Simba kwenye siku za kila siku.
Yes. Yeah. Yes. Ndio. Ndio.
Alafu of course kuna CEO ambaye ni Barbara Gonzalez, ambaye watu wengi tu labda wanadhani ukimwangaza kwa mdharau, najua ni msomi wa chuo kikuu cha London School of Economics, chuo vyuo vikuu bora duniani.
Ndio.
Kwa hiyo ana namna yake ya kufikiria, ana namna yake ya kuweka mambo. Kwa hiyo mimi wakati nafanya Simba wakati ule, hii combination namna hii pia ilikuwa bado tulikuwa tujiingia kwenye mifumo. Kwa hiyo la kwanza kwenye management, kwa kweli nimekutana na watu ambao nilikuwa siwajui, lakini kumbe wanafanya kazi vizuri na ndio chachu ya kuiona hapa Simba ilipo. Lakini huku nje ninachoshukuru ni kwamba asilimia kubwa ya wanachama wa Simba walikuwa wananifahamu. Kwa hiyo from day one nimeweza kupata support.
Ndio.
Picha na kila kitu na kila kitu, na hakuna siku ambayo tangu nimekuwa nimechukua nafasi hii, hakuna siku ambayo sijaongea na angalau simu 20 au 25 ama za wanachama, washabiki, na kuna watu wengine tulishapoteana miaka 6 iliyopita, sasa hivi tena urafiki tena umeanza kurudi, wanakupigia, wanakuuliza, na kila mmoja na baada ya kujua kama nilivyouliza swali kwamba unatakiwa uangalie idara yenu ya habari imekaaje.
Za mashabiki ama wanachama wa Simba. Yes. Ndio.
Kuna watu wengi sana wana mawazo.
Ndio.
Sasa tungependa iwe hivi, tungependa kuwe hivi, na mimi sio kwamba Nina monopoly ya mawazo mazuri. Haya tunaongea na watu na ndio mwisho wa siku nitayachukua na kuambia nadhani tulipo mawazo haya hapa ndio mazuri. Kwa hiyo kwa kweli support ya nje ya club kubwa sana, na ndio mimi inanipa nguvu mpaka leo.
Wiki tatu unakumbana na taarifa za hapa na pale zingine za kushtua, kama juzi kidogo ni taarifa ambayo ilizua taharuki kwenye mitandao ya kijamii, na nadhani hata wana Simba na wale ambao wanaitakia kheri Simba walijiuliza ni wapi imetokea.